Every farmer. In fact, nilisema ya kwamba sio 50 alafu ikatwe. In fact, it is 53 shillings, alafu 50 inaenda kwa mkulima, 3 shillings inaenda kwa wale watu wengine, transport na nini na nini na nini na nini. I want you to check with farmers, whether it is Nyahururu, whether it is Nakuru, wherever it is, whether they are being paid 50 shillings or not. That is number one. Number two, kahawa. Nilipromise watu wa Kenya, wakiwemo watu wa mlima, ya kwamba nitafukuza cartels, ya kwamba hii kahawa tutainua bei yake, tutaondoa wale wakora ambao wamekuwa wakihujumu kilimo ya kahawa. What did we do? Nilichukua reforms ya kahawa nikalete kwa Office of the President, tuka separate millers, tuka separate brokers na tukahakikisha kwamba kila mtu ako na leseni moja. Pia nikatransfer, nikasema hii Nairobi Coffee Exchange tukalete watu wa CMA into the equation. Ile kahawa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 6, leo inalipwa baada ya siku 5 to the cooperatives. Mpango yangu by June this year haitakuwa inalipwa kwa cooperative, itakuwa inalipwa kwa mkulima in 5 days. Leo nikiongea na wewe Kogi, bei ya kahawa uliza mkulima yeyote, ile ilikuwa 40 shillings, 50 shillings. Leo average price ya kahawa Kenya, because of what I have done in the last 1.5 years, bei ya kahawa leo is on average 110. Kuna factories na cooperatives zinalipa 130, 140, in fact 147 in some of them. That is the commitment I made. Number three, kwa mambo ya chai, niliwaambia ya kwamba hii mambo ya chai we're going to do something about it. Today, uliza watu wa KTDA, Muthaura na Bwana Kirundi ambaye ni chairman wa KTDA. Nimetoa pesa ya serikali kusaidia KTDA kuhakikisha ya kwamba number one, bei ya mbolea tunaipunguza chini. Walikuwa wananunua 5000. In fact, when the first year when I came into office walikuwa wananunua 5500. Leo uliza mkulima yeyote ya KTDA wanalipa pesa ngapi? 2500. What has happened this year, hii 2020, 2024, 20, no 2025, 2024 hiyo imepita. Mapato ya chai kwa sababu ya ile kuongezeka kwa mazao kwa sababu ya intervention ya kuzalisha ama productivity, tumeongeza from 180 billion, 170 billion mpaka 215 billion as KTDA. Farmers are making more money in tea. Farmers are making more money.